Namwona gavana wa kaunti ya Makueni Profesa Kivutha Kibwana ametangaza kuwa atawania wadhifa wa useneta kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na zinginezo kutoka ulingo wa siasa.
Kulingana na Kibwana, uamuzi huo umeafikiwa baada ya kupata wito kutoka kwa wenyeji kumtaka kuwania useneta ili kulinda ugatuzi. Aidha, gavana huyo amesema iwapo atachaguliwa kuwa seneta wa kaunti hiyo, atakuwa na wajibu wa kuhakikisha miradi ya maendeleo kaunti ya Makueni inatekelezwa ipasavyo.
Mimi naona kwamba hata hiki kiti cha useneta ni kiti kwa sababu ya kuulizwa na watu na kuona kwamba ninaweza kusaidia, ni kiti naweza kusema kwamba kinafaa pia.
Chama cha Jubilee kimeahirisha siku ya wanachama kujisajili kutoka tarehe 4 hadi tarehe 11 mwezi huu wa Machi. Kulingana na Jubilee, kuahirishwa kwa zoezi hilo ni kuwapa nafasi wanachama kutafuta stakabadhi hitajika kabla ya shughuli hiyo kuanza rasmi. Uamuzi huo umeafikiwa baada ya kamati kuu mpya ya Jubilee kukutana na kusisitiza kuungana na vyama vingine kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
It is to say that the final document will be read out and it will entail more than just what you're asking.
Wakati huo huo, chama cha United Democratic Movement kimejiunga rasmi na Jubilee na kutangaza kuunga mkono azma ya kinara chama cha ODM Raila Odinga kuwania urais chini ya muungano wa Azimio. Spika wa bunge la kitaifa ambaye pia ni kinara wa chama cha DP Justin Muturi amepuuzilia mbali wito wa kuvitaka vyama vidogo vidogo humu nchini kuvunjwa ili kuungana na vyama vyenye ufuasi mkubwa. Akizungumza katika kaunti ya Kajiado, Muturi alisema ni haki ya kidemokrasia kila chama kuwa na uhuru wa kujinadi bila kushurutishwa. Muturi anaipeperusha bendera ya DP kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Ile tunaambiwa tusifanye ni kutumia hiyo kuwa na nyumba yako iwe ndiyo njia ya kupiga wengine.
Hatimaye gavana wa Murang'a ambaye pia ni kinara wa chama cha Usawa kwa Wote Mwangi wa Iria amekanusha madai ya uwezekano wa chama hicho kuungana na mrengo wowote wa kisiasa. Kulingana na Wa Iria, ni vyema wagombezi wa urais kuidhinishwa na Wakenya badala ya kujitangaza bila kushirikisha wananchi. Gavana huyo amesema chama cha Usawa kwa Wote ni lazima kifike debeni Agosti 9.
Hao wote wanataka nani wamewaambia? Hakuna mtu amewaambia. Na hao wanatuambia ndio horse 1 and horse 2. Hata mimi sio horse. Sasa nataka niulize wananchi, mnataka hii mimi niwe horse ama mnataka namna gani?
Geoffrey Nyongesa, NTV.